Joyce Luoga, mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Everlast Group. Kikundi chetu tunajishughulisha na utengenezaji wa majiko. Tunatengeneza majiko aina mbalimbali, majiko kwa ajili ya shule, magereza na taasisi zozote. Lakini pia tunatengeneza majiko kwa ajili ya nyumbani, matumizi ya nyumbani. Tulikusanyika watu watano, tukachangishana, tukapata pesa kidogo, tulinunua mashine. Baada ya kununua mashine tukashindwa tena kununua vitu vingine, tulimpata mfadhili ambaye amesimama kama mlezi wetu wa kikundi, alituongezea, tukaanza taratibu. Mwisho wa siku tukaomba pesa mfuko wa vijana. Mfuko wa vijana tuliweza kupata 5,500,000. Wateja wetu wanaochukua malikauli tunashindwa kupata pesa kwa wakati. Kwa mfano labda mashule tukipeleka majiko shule, hata majiko ya nyumbani kuna watu ambao wanaweza wakachukua tukawaamini kwamba watalipa kwa wakati, lakini pia hiyo hela isipatikane tena kwa wakati au isipatikane kabisa. Pesa ambayo tunadai nje ni 14,860,000.
Lakini kuna changamoto nyingi mmezisema za mitaji, za upano wa masoko, pengine hata na utaalamu, kwa sababu sasa tunataka hata mbadilishe mitambo iunganishe na gesi. Mimi ushauri wangu nawapa ni mmoja, kwamba kwanza jitahidi sana kuongeza mahusiano. Kwenye mahusiano sana na taasisi za kiserikali. Nendeni ofisi ya wilaya iko wazi, mkurugenzi yuko wazi, naona maafisa wako hapa. Chukue contact nao sana. Jitahidi sana kubadilisha nao mawazo ili kama kuna fursa zozote zile, hizo ndio fursa tunazoziongelea. Tuna fursa ya waandishi wa habari, watumieni contact nao ili kama kuna line wawaunganishe. Kama sasa hivi mmeshapata nafasi kwamba mtapewa, mnaweza mkapewa hata dakika 30 za kuandika makala. Lakini kuna fursa sasa hivi mipaka inafunguliwa. Mheshimiwa Rais anafungua mipaka ya nchi jirani, na nyie mko kwenye mipaka ya nchi jirani hapa.
Naitwa Helen Helman Chalumba. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha Nkansi Intellectual Group. Nkansi kikundi kinachojishughulisha na uzalishaji wa chaki. Ni kiwanda kidogo cha uzalishaji wa chaki kilichopo wilayani kwetu. Changamoto kubwa tunaipata katika kikundi chetu ni dryer, yaani mashine ya kukaushia chaki. Chaki tunazalisha, lakini ukaushaji wake unakuwa ni mgumu. Hasa kipindi cha masika, ukaushaji wake unakuwa ni mgumu sana. Chaki nyingi zinakatika kwa sababu tunatumia turubai kuanika. Tukishaanika ule muda wa kuanua, chaki nyingi zinakatika. Kwa hiyo changamoto kubwa tunaipata ni dryer, mashine ya kukaushia chaki. Endapo tukipata hiyo mashine, uzalishaji utakuwa rahisi sana, kwa sababu tutakuwa tunazalisha na kudry hizo chaki. Kwa hiyo itakuwa ni moja kwa moja, ndani ya siku moja tunazalisha na kukausha kwa kutumia dryer ambayo ni mashine ya kukaushia chaki. Mkopo ni 2,600,260,000, lakini na sisi tulijiongeza sisi kama tukaongeza 250,000 ambazo zilikuwa ni za sisi kama sisi. Kila mwanakikundi aliongeza shilingi 50,000. Kwa hiyo zikaongezeka pale ndio tukapata hizo tu mkopo. Ndio tulizoanzia za kuanzia kabisa, tulianzia 250,000 ambazo tulikuwa nazo sisi, tukapata support kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya msimamizi mkuu afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tukapewa 6,260,000.
Kwa hiyo kwanza, dhana ya kwanza ni kuwataka vijana warudi kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM inayosema kuna ajira ya kuajiriwa katika mfumo rasmi, lakini kuna kujiajiri. Unaweza ukawa umemaliza digrii mbili lakini ukajiajiri na bado ukasustain living. Sasa tuondoe mawazo yale kwamba lazima niajiriwe. Kwa mfano, hawa vijana hapa wangetumia fursa ya kiwanda hiki na tungeondoa changamoto zote, wangekuwa na uhakika wa market, kwa sababu wilaya yetu peke yake ni market, lakini tungeweza kugenerate 1.5 million per month, ambayo wao walikuwa na uhakika hata kama wangetoa operation cost na nini, wangekuwa na uhakika kila baada ya miezi 6 wanao uwezo wa kulipana hela, wanao uwezo mtu akashika 500,000 hadi milioni. Lakini ameona kazi hii sio sustainable, ameamua kwenda kuajiriwa kama mwalimu au whatever au mtendaji wa kijiji, ambako ataenda kulipwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni business minded angeweza kusema mimi sihitaji kuwa mtendaji wa kijiji, tutaboresha kiwanda chetu, tutakuwa tuna generate profit ya milioni 5 kwa mwezi, kwa sababu tutatumia mkoa wote wa Rukwa, hii ndo kama sample wilaya, tutauza chaki zetu kwa ubora, tutafanya marketing. Baada ya miaka 2 tutakuwa tunajilipa shilingi milioni 1 kwa mwezi kama meneja wa kiwanda hapa.
Kwa majina yangu naitwa Fabian Kambale, Kitaaluma mimi ni mtaalamu wa tunaita clinical medicine, za clinical medicine kwamba ni graduate, lakini pia tumeamua kujiorganize vijana kwa ajili ya kusaidiana kimaisha. Nina vijana watatu wa kiume katika kundi langu la watu 9. Vijana watatu ambao wote nao ni graduate. Mmoja anaitwa Mr. Wilson na mwingine anaitwa Mr. Matayo. Mr. Matayo ni graduate wa Inheritance Management kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Mr. Willy ni graduate chuo cha SUA, sorry. Jambo lingine, sisi kama wanakikundi ambao tulianzisha wazo la kikundi cha vijana nguvu kazi, tuliamua kuangalia kwamba sisi ni graduate. Kuna vijana wengine ambao sio graduate na wako mtaani hawana shughuli yoyote ya kufanya. Tunawezaje kuwasaidia? Likaja wazo la kwamba tutengeneze kikundi, kikundi hicho kiwe na watu wa elimu za aina tofauti tofauti. Kwamba tuwe na watu wa graduate ambao tayari tulikuwa watu watatu ambao walikuwa waanzilishi wakubwa wa wazo la kikundi. Lakini katika hao watu watatu tutafute watu wenye level ya diploma. Tukapata watu wa diploma. Tunao watu wawili ambao wana diploma. Mmoja ni nesi yuko hospitali ya Dr. Atimani, na mwingine ni daktari yuko hospitali ya private inaitwa Sabato Dispensary. Hao ni watu wa level ya diploma. Kwa hiyo tuliangalia watu wa namna hiyo, lakini pia tukapata watu wa certificate. Tuna watu wawili wa certificate ambao mmoja ana certificate ya tailoring, ushonaji kutoka chuo cha Katandala. Tulimchukua na yeye kwa sababu tuliangalia pia fursa ipo kwenye ushonaji, tukafungua ofisi ya ushonaji. Kwa hiyo tukaajiri, tukawa tumepata mwanakikundi mwenye taaluma ya ushonaji ambaye pia naye ni mwalimu wa mtu ambaye hana elimu yoyote, yani ni tusema ni informal education. Tukamchukua tukampa elimu kwa njia ya competence based education CBET, ambayo inamsaidia kwamba anaweza akijua tu kusoma na kuandika, kwa maana ya kuandika vipimo na kuweza kufanya lile ambalo linatakiwa kufanyika ambalo litahitaji maandishi. Tayari tukamchukua mtu wa namna hiyo, naye tunaye. Lakini tofauti na hapo, tukamchukua mtu ambaye ni darasa la saba, amemaliza darasa la saba, hana namna ya kufanya katika kikundi, tukamchukua na tulipomchukua yule tukamtafutia sehemu ambayo anaweza akajifunza namna ya kutengeneza batiki.
Jina anaitwa Veronica Kasmiri, ni mhasibu wa kikundi cha vijana nguvu kazi. Hapa kwenye hiki kiwanda mimi ndo bosi. Kwa kunufaika, kiwanda kinatunufaisha kama vitu vifuatavyo. Kuna vitu vingine vinaweza vikapelea huko, nikaenda kule kwa wenzangu nikapata msaada. Na pia wenyewe wanaweza kukosa kitu kule wakaja kwangu nikawasaidia. Na pia tuna wanafunzi ambao wanafundisha, lakini leo hawajafika kwa bahati mbaya, sababu hatujapewa taarifa. Maana tungekuwa tumepewa taarifa mapema, ningeweza kuwaambia wakaweza kufika wote kwa wakati.
Kwa majina naitwa Frank Dachi, mimi ni makamu katibu wa kikundi cha Great Mind Association GMA. Ninataka kuzungumza kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kulingana na tasnia ambayo tunajishughulisha nayo ya sanaa. Sisi kama vijana tunaona changamoto kubwa katika mkoa wetu ni swala zima la promotion. Sasa tunachoiomba serikali iweze kutusaidia ni kuweza kupata media ambayo inaweza kutusapoti sisi kazi zetu kuweza kusikika sehemu mbalimbali hata katika mkoa wetu na mikoa mingine ya jirani kwa ujumla. Na kwa kuanza tulikuwa tumefikiria sisi kuna eneo ambalo tunategemea kuweza kuianzisha kama vijana. Tunaomba serikali iweze kutuunga mkono kwa ajili ya kuweza kutimiza azma tuliyoianzisha hii, kwa sababu vijana wengi wa mkoa wetu wa Rukwa wanafanya sanaa mbalimbali, lakini hakuna sehemu ambako zinaweza zikasikika ama kuonekana.
Vijana, wanawake na walemavu kwa wilaya yetu ya Sumbawanga. Mpaka sasa hivi jumla ya shilingi milioni karibu 200 zimetolewa Kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya vijana, wanawake na walemavu ili waweze kupata mitaji ya kufanya shughuli zao kwenye wilaya yetu ya Sumbawanga. Na mfuko huu unafanya vizuri kwa sababu vijana wanaendesha shughuli zao na bila watarejesha hicho kiasi cha fedha bila riba yoyote. Na kuhusu kuboresha huu mfuko, tungeshauri marekebisho yafanywe kwa maeneo ya pembezoni kama maeneo haya ya mkoa wa Rukwa. Hizi fedha zingeweza kukusanywa kwenye halmashauri za mkoa, kwa mfano wa Rukwa, na ikaundwa benki ya jamii. Kwa hiyo hiyo benki ya jamii kama wenzetu wa Dar es Salaam wanavyofanya, fedha zikikusanywa zinapelekwa kwenye hiyo benki, alafu hiyo benki inaweza kuwakopesha sasa hao vijana, wanawake pamoja na walemavu na kusimamia marejesho yake. Kwa hiyo tukawaacha hawa watumishi wa serikali wakawa na kazi ya kufuatilia tu, kwa itakuwa kazi rahisi zaidi kwao, kwa sababu hiyo ni biashara na biashara ina utaratibu wake.
Naitwa Bahati Ntale, ni afisa vijana, ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi nitoe wito tu kwa vijana wenzangu wajiunge kwenye vikundi ili waweze kupata uwezeshaji kutoka serikalini, kama ambavyo serikali kwa sasa hivi inahitaji kusaidia vijana, wajitokeze kwa wingi, hasa wasichana, wakina mama, wajiunge kwenye vikundi hivyo ili waweze kupata mikopo kutoka serikali ya halmashauri, wapate kupata mikopo kutoka mfuko wa maendeleo ya vijana. Fedha zipo, wajitokeze kwa wingi ili waweze kunufaika. Mimi ni washauri tu vijana wenzangu wasikae na kulalamika kwamba serikali haijatuajiri. Ajira zenyewe ni pamoja na kuwezeshwa katika masuala mbalimbali ya mikopo ili waweze kufanya shughuli zile ambazo wamezipanga wao kama wao kuzifanya.